Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, anamzungumzia Karim Mandonga au unaweza kumuita Mandonga Mtu Kazi. Yeye ameendelea kuwa kinara kwenye upande wa masumbwi, na hii imekuja baada ya kufanya vizuri katika mapambano yake ya hivi karibuni ambayo amecheza nchi ya Tanzania, lakini pia na yale ambayo ameweza kucheza nje ya Tanzania. Tangu tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022, bondia Karim Mandonga Mtu Kazi alivyopoteza pambano lake la mwisho dhidi ya bondia Christopher Magambo, na ndio pambano ambalo lilimtambulisha Karim Mandonga Mtu Kazi, na alipoteza kwenye raundi ya kwanza tu kwenye pambano hilo ambalo lilikuwa limepangwa kupigwa raundi 6. Ndio lilikuwa pambano pekee ambalo limempa tiketi ya Karim Mandonga Mtu Kazi kufanya vizuri kwenye uwanda wa masumbwi. Na hapa nataka nikupe rekodi kupitia mtandao wa BoxRec ambao wao kwa nafasi yao wameweza kuweka mapambano ambayo yalianza kurekodiwa mwaka 2015 kwa Karim Mandonga Mtu Kazi na mpaka pambano lake la mwisho ambalo alipanda ulingoni tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023, pambano ambalo lilifanyika pale nchini Kenya na bondia kutoka nchini Uganda, namzungumzia Kenneth Lukiamus. Karim Mandonga Mtu Kazi ameshika nafasi hiyo ya kwanza nchini Tanzania ikiwa anaongoza mabondia 11, lakini kidunia anashika nafasi ya 229 kati ya mabondia 1164 kwenye division ya Crucial. Mpaka hivi sasa anamiliki nyota moja, umri wake miaka 43. Karim Mandonga ameweza kushika nafasi hiyo ya kwanza baada ya kuwa na mapigano 11 ambayo ameshinda mapigano 6, amepoteza mapigano 5, wakati huo kati hayo matano moja ikiwa ni pambano ambalo lilivunjika. Nazungumzia lile pambano ambalo lilifanyika mwezi wa 9 tarehe 24 mwaka 2022 dhidi ya bondia Salim Abeid, pambano ambalo lilipigwa na Ngwanda Sijaona pale Mtwara. Pale Mtwara liliweza kuvunjika baada ya kutokea faulu ambayo ilikuwa imefanyika na refari ambaye alikuwa anachezesha pambano lile. Refari wa pambano lile alifahamika kama Habib Mkarafu, na rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, namzungumzia Cha Urembo Palasa, alitangaza matokeo ya pambano lile kwamba amevunja baada ya kuonekana kwamba refari alishindwa kuhenda ule mchezo, ambapo hakumlinda Karim Mandonga baada ya kuonekana ameanguka zaidi ya mara mbili ulingoni, jambo ambalo katika sheria za ngumi inaonekana kuna madhara ambayo anaweza kujitokeza baada ya kuonekana kwamba refari hakuangalia ile midondoko ya Karim Mandonga Mtu Kazi. Karim Mandonga Mtu Kazi anashika nafasi ya kwanza akiongoza mabondia 11, ambapo kwenye listi ya mabondia wa nchi ya Tanzania ambao wanapiga katika division ya Crucial inaongozwa na Karim Mandonga Mtu Kazi nafasi ya kwanza, nafasi ya pili anashika Shaban Hamad Jongo, nafasi ya tatu yuko Selemani Kavuta, nafasi ya nne anashika Kaminja Ramadhan, wakati huu Hamis Nasoro yeye akishika nafasi ya tano, nafasi ya sita Amos Kaduma, wakati huo Alphonse Mchumia Tumbo akishika nafasi ya saba, Alan Mlati nafasi ya nane, nafasi ya tisa Rajab Hussein, nafasi ya 10 Samson Itamaya na nafasi ya 11 anashika Samuel Widambe. Hao ndio mabondia wa nchi ya Tanzania 11 ambao wanapigana katika division ya Crucial, wakati huo Karim Mandonga Mtu Kazi akiwa kinara, na hii rekodi kwa mujibu wa BoxRec. Karim Mandonga Mtu Kazi safari yake imeweza kuendelea vizuri baada ya kupoteza pigano lake dhidi ya Magambo Christopher. Alipoteza raundi ya kwanza tu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6, na baada ya hapo tukashuhudia pambano lake lingine ambalo lilipoteza dhidi ya Shabani Kaoneka, japo pambano hili halijawekwa kwenye BoxRec. Nazungumzia mtandao ambao unahifadhi rekodi za mabondia ambao wanapigana hapa duniani. Katika rekodi za mapambano ya Karim Mandonga Mtu Kazi ameweza kucheza mapambano ndani ya nchi, lakini pia ameweza kucheza mapambano nje ya nchi. Mapambano ndani ya nchi amepigana mapambano 9, wakati huo mapigano nje ya nchi akiwa nayo mawili. Pambano lake la kwanza kutoka nje ya nchi lilifanyika mwaka huu Januari 14, nazungumzia mwaka 2023, pale nchini Kenya dhidi ya bondia Daniel Wanyonyi, pambano ambalo aliweza kushinda raundi ya 5 baada ya Daniel Wanyonyi kushindwa kuendelea na lile pambano. Pambano lake la pili pia lilifanyika pale nchini Kenya katika uwanja wa Kasarani Indoor Arena, pambano ambalo alimpiga bondia kutoka nchi ya Uganda, namzungumzia Kenneth Lukiamus.
Mapambano yake 9 ambayo alicheza ndani ya Tanzania kwa mujibu wa BoxRec, pambano la mwaka 2015 alipanda ulingoni dhidi ya Bank Mwakalebela, pambano ambalo alipoteza raundi ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa raundi 4, alipigwa KO. Pambano hili lilifanyika pale Kyela. Lakini pia mwaka 2018 alipanda ulingoni dhidi ya Juma Misumari, pambano ambalo lilifanyika Terminal B Pub Morogoro, pambano pia aliweza kupoteza raundi ya tatu kwenye raundi 6. Lakini pia mwaka 2021, baada ya mwaka 2018 hakupanda ulingoni takriban miaka mitatu, akarudi ulingoni mwaka 2021. Hapo ndipo chati yake ya kufanya vizuri kwenye masumbwi ilianza kung'ara. Alipanda ulingoni, pambano lake lilikuwa mwezi wa 8 mwaka 2021 tarehe 14 dhidi ya Omari Mgoha, pambano ambalo lilifanyika Msamvu Hall pale Morogoro. Hili aliweza kushinda kwa point kwenye raundi 4. Baada ya hapo mwaka 2021 pambano lake la pili alifanya mwezi wa 12 dhidi ya bondia Mohamed Mkude, pambano ambalo aliweza kupoteza kwa point raundi ya 4. Baada ya pambano hilo ndio likafata mwaka 2022 lile na Magambo Christopher, pambano ambalo lilifanyika Tanzanite Hall pale Morogoro, pambano ambalo Karim Mandonga Mtukazi aliweza kupoteza raundi ya kwanza tu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Baada ya hapo tukamshuhudia Karim Mandonga Mtukazi akienda kule Majimaji Songea, pambano ambalo halijaingizwa kwenye mtandao wa BoxRec. Hili alipigana dhidi ya Shabani Kaoneka na aliweza kupoteza dhidi ya Shabani Kaoneka. Baada ya hapo tukamshuhudia Karim Mandonga Mtukazi akipanda ulingoni dhidi ya Salim Abed, pambano ambalo lilienda round 4. Alifika raundi ya 4, lakini pambano hili liliweza kufutwa na hakupatikana mshindi baada ya kuonekana refari kushindwa kumudu mchezo ule. Na moja kati ya makosa ambayo aliyataja rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Chaurembo Palasa, alisema kwamba alishindwa kumlinda Karim Mandonga kwa sababu alidondoka mara mbili ulingoni na hakuweza kuonesha action yoyote. Baada ya hapo tukamshuhudia Karim Mandonga Mtukazi mwaka 2022 akapanda ulingoni dhidi ya Said Mberwa, pambano ambalo lilifanyika tarehe 25 mwezi wa 11 pale Jamhuri Stadium Morogoro. Pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout round ya 6 kwenye pambano ambalo lilipigwa round 6. Baada ya hapo mwaka 2022 pia pambano lake la mwisho alifunga mwaka dhidi ya Alibaba Tarimo, pambano ambalo lilifanyika pale katika ukumbi wa AICC Kinyasa Arusha. Pambano hili aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilikwenda raundi 4. Baada ya hapo akaenda nchini Kenya dhidi ya Daniel Wanyonyi, pambano hili aliweza kushinda raundi ya 5. Baada ya hapo akarudi nchini Tanzania mwezi wa pili tarehe 25 2023 akapanda ulingoni dhidi ya Al Bosnia, pambano ambalo lilifanyika Moshi. Hili pia aliweza kushinda kwa technical knockout raundi ya pili tu kwenye pambano ambalo lilipangwa kwa raundi 6. Baada ya hapo akarudi nchini Kenya, pambano lake la mwisho kupanda ulingoni lilikuwa tarehe 25 mwezi wa 3 2023 dhidi ya Kenneth Rukiamus, pambano ambalo limetengeneza historia kwa upande wake baada ya kutoa mkanda wa PST, na pambano hili aliweza kushinda kwa point kwenye ulingo akiwa amekimbizana round 8. Na huyu ndio Karim Mandonga Mtukazi ambaye ni nambari 1 nchini Tanzania kwenye uzito wa cruiser, lakini pia akiwa na rekodi kuwa ya bingwa mpya wa PST kwenye uzito wa cruiser nchini Tanzania. Je, kwa kiwango hiki na mwenendo wa Karim Mandonga Mtukazi kwenye masumbwi unampa asilimia ngapi ya kuendelea kushinda game zake zijazo? Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.